Jamani, mbona unapinga Biblia isomwe?
Nyinyi ni wabishi tu.
Usiogope Biblia basi.
Wacha angalia.
Usiogope Bible.
Wacha tuje kesho naenda Wacha tuje kesho manake hakuna aya ambayo nitawapatia mtakubali.
Usiogope Bible. Aya, hebu pasta kidogo.
Hamtakubali aya ambayo nawapatia, mnakataa.
Aya, peana mic, aya, peana mic kidogo.
Mnakataa kivipi?
Aya, peana mic kidogo.
Nyinyi ndio mliandika.
Aya, peana mic basi.
Namna gani bwana?
Aya, peana mic.
Wewe wacha ushabiki, wewe ni msomaji.
Hapa mic basi. Yesu asema watu watafuta kumuua nani?
Wanatafuta kumuua yeye.
Ambaye amejiita nani?
Amejiita mtu.
Asante.
Uongo gani alisema?
Pole pole, pole pole, pole.
Sasa uongo gani alisema?
Sisema ni uongo mimi. Hebu pole pole.
Amesema mimi si mtu.
Pastor, pastor, pastor.
Niseme uongo?
Pastor, hebu pole pole.
Mungu si mtu. Tunaenda na wewe sasa samba.
Pastor, pole pole. Yesu asema, sisema ni muongo.
Uongo gani ambao amesema? Kama ni muongo, sikiza.
Sisema ni muongo.
Si muongo.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwan, ndugu zangu, karibuni sana katika Abass Online TV, channel inakupa matamu ya Islam tena kwa nidhamu. Hapa tuko Kisauni na insha Allah tutakuwa hapa kama siku 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo nafikiri ni muhadhara ambao kwamba mzuri sana, tukiwa na waalimu wengi kabisa almaarufu akina Ishaq Sasaka na wengine kina Washira Ismail Washira na nani wale wahadhiri hapa Mombasa pamoja na wale vile vile wa Nairobi, tunajumuika pamoja kufanya muhadhara kwa pamoja. Kwa hiyo karibuni sana, utizame, uangalie, ufurahie, na kama huja subscribe, subscribe, finya notification button ili kwamba kila tunapo upload video inakuletea moja kwa moja. Kabla nimalize, wacha nimkaribishe mwalimu mwenza Ishaq Sasaka wasalimie na kuambia mawili matatu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni muhadhara mzuri mtamu, ukiufuatilia utasikia raha kabisa. Ni muhadhara ambayo kuna wenzetu katika binadamu wale viongozi upande wa pili wa Kristo ambaye tumeweza kuwaalika, na leo ameingia mkereketwa mmoja anafahamika kama Pastor Dennis, ako na kanisa lake upande wa Magongo kule sehemu za Changamwe. Kama vile Abasi amesema, hapa ni Mombasa Kisauni ambaye kunafahamika kama Mahad, ni madrasa ambaye iko na historia kubwa sana ya kuwatoa wanafunzi mbalimbali, na hapa ndio ambaye tumeweka station yetu kwa muda siku 5, Allah akijalia. Muhadhara umeanza leo insha Allah taala, kwa lengo la kufikisha ujumbe huu kwa asiyekuwa Waislamu baada ya kumaliza kongamano letu ya kihadhiri ambayo ilikuwa inafanyika katika Mombasa 001. Kwa hivyo insha Allah taala fuatilia channel chetu insha Allah taala, hebu fuatilia, share na like, kwa sababu kule kufuatilia kupitia channel kama hizi ambaye tunazitumia katika mitandao ama mitandao ya kijamii, pia watu wengi wamepitia kusilimu kupitia channel kama hizi ambayo tuwapatani katika viwanja, na tujue watu wengi saa hii wanatumia media kusoma mambo mbalimbali. Kwa hivyo kupitia hizi media zetu za mitandao watu wengi wamejifunza dini na tumeweza kusilimisha watu wengi sana kupitia media. Kwa hivyo insha Allah taala, unavyoona tunaweka mkazo kuhusu media, tunajua natija yake ni kubwa. Kuna watu wengi sana wameweza kusilimu na tumesilimisha kupitia media insha Allah taala. Kwa hivyo ndio unaona kila wakati kuna ya kwangu kama vile unavyofahamu ni Sasaka Daawa TV. Ukiingia pale kadhalika utafuatilia mafundisho ya Uislamu na mihadhara kama hizi ambayo tunaifanya insha Allah taala. Kama vile Sheikh amesema, kama bado hujajiunga kwenye channel cha Abass Online TV, hebu jiunge leo na uweze kushare na uweze kulike insha Allah taala. Cha kwangu Sasaka Daawa TV, weza kulike pale insha Allah, jiunge na uweze kushare insha Allah taala, tuweze kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa taala. Asalamu alaikum.
Alaikum salam, jambo.
Vipi hali yako?
Nashukuru sana.
Kwema eh?
Kwa nashukuru sana.
Mashallah, kwa jina nani?
Naitwa Ustadh Harun Salim.
Mashallah, mashallah, mashallah. Wallahi tunafurahi sana kukaribisho wenu na kuwa pamoja na sisi katika muhadhara kama huu. Na sijui kuna kauli gani ungependa kueleza Waislamu kule nje ambao wanaifuatilia dawa kama hizi ambazo zikuwafikishia ndugu zetu katika binadamu ambao ni Wakristo.
Mimi nahamasisha kwamba mwanzo, jambo la kwanza nimefurahi sana kwa jambo hili, na ningekuomba pia uzidi kututembelea sana Kesho uweko, kesho kuta uweko, kwa sababu kuna haja hawa watu hawa wenzetu hawajaijua hii dini, na wengine wanaubishi.
Naam.
Naona wanaibishi kuipata ile haki. Kwa hivyo inatakana wafuatiliwe mara kwa mara, mara kwa mara ili waweze kuja katika hili jambo.
Ndio. Ndio.
Pia kadhalika kuna hawa ambao wako hapa mjini, lakini kuna wale ambao kwa kule mashambani.
Kabisa.
Kule mashambani wale ndio wanaubishi sana sehemu za huku za Kaloleni, sehemu za Shariani, sehemu huku ndani ndani huku.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kule ndio Ukristo ndio huko kabisa, lakini huku mjini kidogo wako wengi ambao kama kidogo wamejua haki iko wapi.
Ndio.
Lakini kule mashambani hawajatembelewa wale watu. Kwa hiyo wakitembelewa wale watu inakuwa ni ile ujumbe wameupata. Sasa wao wenyewe kama hakufuata, lakini ametembelewa, hata kwa na complain.
Asante. Kwa hivyo ni nasaha ya ndugu yenu, ni kweli, kwa sababu katika ukiangalia kuanzia Kwale, ukuja hapa Mombasa County, ukuje Kilifi County. Kilifi County ndio county iliyobeba Wakristo wengi sana, kwa sababu kanisa la kwanza iliyojengwa hapa miaka ya zamani imejengwa Kaloleni kule na mamishonari wale. Kwa hivyo ukiangalia katika makabila ambayo ni Mijikenda, ukiangalia almost 98% ya Wagiriama ni Wakristo na wamepata Ukristo kwa sababu ya missionary baada ya kuingia kule zamani.
Ama 99.
Na ukiangalia kule interior kama vile brother amesema pale, da'wa asiingii kule mashinani kabisa kwa sababu ni sehemu ambayo ni interior na Waislamu tumebakia mijini, hatuelekei kule. Kwa hiyo naomba msaada wenu, support yenu Waislamu mahali ambaye mlipo kwa niaba ya kuingiza Uislamu katika interior. Mimi nikiwa kule bara tuko naamini tunaamini ya kwamba Uislamu Mombasa wote ni kama 100% Waislamu wote.
Kabisa. Tunakuwa na hiyo fikra.
Tunaamini hiyo ni fikra ambayo tuko naye. Lakini baada ya kuingia unakuta kama ni Wagiriama Kilifi County 98% wa Kristo. Very few they are Muslim. Kwa hivyo kuna umuhimu sana.
Na pia kuna mila sana ambayo
Kuna mila. Kwa mfano tulienda sehemu moja inaitwa Bamba, ambayo ningependa tufike sana. Bamba kuna kanisa inaitwa Christian Muslim Church. Imeandikwa hivyo, mimi nimeiona, lakini hatukupata time ya kumhoji yule pastor. Muslim inaitwa Christian Muslim Church. Yaani hapa wanasema kuna family pale. Baadhi ya familia ndugu ni Mkristo, dada ni Muislamu. Kwa hivyo Jumapili wanaenda kanisani. Ikifika saa 7 wanasimamisha mahubiri, wanaambia wale Waislamu endeni musali hapo kanisani. Wanasali, baada ya kusali wanarudi pale wanaendelea kula neno. Ushanielewa vizuri eh? Kuliko ati siku ya Ijumaa waende msikitini ama nini, wametekewa pale carpet, wamewekewa pale maji, ndio maana imeitwa kanisa na ni msikiti. Yaani kitu cha ajabu sana. Na wamekubali kwa sababu wale watu wameingiliana. Baba ni Muislamu, mama ni Mkristo. Watoto wao ni wa kwao. Kwa hivyo wakiamua kwenda Jumapili kanisani wanaenda. Ijumaa waenda wote msikitini. Ni vitu ambaye ziko.
Kwa hivyo tutafanya bidii
Kwa hivyo inshallah taala tutajaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kufika kule inshallah taala kwa niaba ya kufikia dawa. We need your support Waislamu mahali popote pale, tufikishe ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuko viwanjani tunawakilisha Waislamu mahali mlipo kufikisha ujumbe kama huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni swali na pamoja na jibu eh? Swali pamoja na jibu kwa Dennis. Dennis, umesema Yesu ni Mungu, sawa?
Naam. Sawa.
Asante sana. Na ukapiga mada ukasema Yesu ni Mungu kisha ni mwana wa Mungu, au sio hivyo?
Ndivyo.
Asante sana. Inawezekana Mungu akawa mwanadamu akawa Yesu.
Mimi ndio nimekuambia Yesu ni Mungu.
Ni swali na jibu, sawa?
Naam.
Ulipiga mada hapa ukatuchanganya ukasema Yesu ni Mungu anafaa kuabudiwa, sawa?
Sawa.
Ukaweka kwa hiyo mada yako Yesu tena ni mwana wa Mungu, sawa? Huoni kama umetuchanganya?
Nimesema vile nabii wenu alisema. Muhammad mwenyewe alisema kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, basi angelikuwa wa kwanza wa kumwabudu.
Kwa nini Muhammad amesema namna hiyo ulijua?
Amesema kwa sababu yeye alipofundishwa kusoma hakwenda akasoma Injili, tena hakwenda akasoma Zaburi na hakwenda kusoma Torati.
Hey, hey. Hey. Asante sana. Hey.
Mimi ndio nimezungumza hapo hivyo.
Asante sana. Kwa hivyo wewe ukasoma Zaburi na ukasoma Injili kuliko Muhammad. Muhammad hakusoma Injili wala Taurati na Zaburi, sawa?
Maana hakusoma, angesoma angelipata hiyo.
Asante sana. Kwa hivyo Muhammad hakusema kwa matamanio nafsi yake. Mpe maiki yule. 112:1 Qur'ani. Sikiza Muhammad alisoma pale.
112:1 Qur'ani inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Twende baba. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayeweza kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mpe maiki. Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mpe maiki.
Naam, niko nayo.
Asante sana. Kulingana na fikra zako na kuelewa kwako, sawa? Umetuambia Muhammad hakusoma Injili wala Taurati, sawa?
Hakusoma Injili,
Asante. Lakini amesoma nini?
angesoma Injili, angesoma Injili.
Yale nimekusomea ni Qur'ani ama ni Injili ama Taurati?
Hii ni Qur'ani.
Asante sana.
Sasa vile ni Qur'ani,
Muhammad akapewa kitabu gani?
amepewa hii kitabu akasoma Qur'ani.
Akasoma nini? Qur'ani imetuambia Mungu wetu ni mmoja, sawa?
Sawa.
Wala hakuzaa, sawa?
Qur'ani inawaambia hivyo, hakuzaa.
Qur'ani inatuambia Mungu hakuzaa, sawa?
Ndio.
Wala hakuzaliwa, sawa?
Sawa.
Yesu alizaliwa?
Okay. Sasa umeuliza swali zuri. Umeuliza swali zuri. Mimi nitakujibu.
Mimi sijakwambia unisifu.
Mimi nitakujibu na maandiko.
Sijakwambia unisifu. Na kuuliza Yesu alizaliwa hakuzaliwa?
Niko na vitabu hapa.
Asante sana.
Hebu Zaburi 2:7.
Lete. Lete.
Haya, Zaburi 2:7 nimefika.
Asante.
2:7.
Twende baba.
Kitabu cha Zaburi nasema, nitaihubiri amri
Hey, nitaihubiri amri Bwana aliniambia.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Hey, mpe maiki huyo mwana, ngoja kidogo.
Sasa sasa si mimi ndo nimetoa aya.
Lete, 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 lete.
Mimi ndo nimetoa aya. Sasa hapa Mungu anamwambia Daudi kwamba leo mimi nimekuzaa.
Hey. Hey.
Kuna makosa?
Hey. Huyo mwana ni nani?
Kuna makosa?
Huyo Daudi alizaa mwana, mimi sijui amezaa mwana gani.
Mungu ndiye anasema.
Mungu anasema, hebu rudia andiko.
Anasema kwamba amemzaa Daudi. Haya, basi tega sikio bwana.
Hamna shida baba.
Tega sikio.
Wewe huwezi kutugeuzia geuze kibao, mara ukatwambia Yesu ni Mungu, mara ukatwambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio asikiza.
Haya, twende baba.
Hata kwa angalia, hata kwa wanyama yuko, yeye ni simba ya Yuda.
Hey.
Hata kwa mimea yuko, yeye ndio mzabibu wa kweli.
Haya sawa.
Hata kwa mawe yeye ndio jiwe kuu la pembeni.
Haya sawa, mpe mic yule.
Hata kwa maji yeye ndio maji ya uzima. Huyo jamaa yuko kila mahala.
Au kila mahali.
Kila mahala yuko huko.
Asante, mpe mic.
Unaona bwana?
Soma aya yake baba.
Sisi bwana tuko.
2:7 Zaburi inasema, nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Iseme baba. Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, wewe mwanangu, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mungu anamwambia Daudi, kuna makosa?
Aha. Tunazungumzia Daudi, tunazungumzia Yesu. Ngoja kidogo, Titus, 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 Titus,
We wacha mambo ya kuruka. Ngoja, hapana. Tunaenda na vile ambao amesema, ngoja kidogo.
Dennis, Dennis. Tunazungumzia Daudi, tunazungumzia Yesu.
Si unaona
Usipoteze umma.
nikienda kukuweka sawa unaruka.
Ndugu yangu Titus, wala Dennis, sikiza.
Usharuka huko. Unaruka huko.
Wewe tunazungumzia Daudi, tunazungumzia Yesu.
Wewe umesema Mungu, Qur'ani inasema hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hapa tunazungumzia Yesu, sawa?
Sikiza, ndio tunazungumzia Yesu. Qur'ani inasema hakuzaa wala hakuzaliwa. Na mimi sasa nakwambia katika hii Zaburi Mungu anamwambia Daudi kwamba mimi leo nimekuzaa. Ndio nakwambia ni makosa.
Asante sana. Ni makosa. Ni makosa Mungu azai.
Mungu hazai.
Kwa fikira zenu.
Sio fikira zetu.
Kwa fikira zenu.
Wapi Mungu akazaa? Wapi Mungu akazaa?
Nakwambia hizi ni fikira zako hizi.
Nipe aya Mungu akazaa. Akazaa Yesu. Aya, mpe mic yule. Sasa ndio nakujibu, mpe mic. Nilikuwa nakuchangamsha kidogo tu. Ndugu yangu, ustadi, nisomee kitabu cha Yohana 17 aya ya 3.
Nipo. 17:3 Yohana inasema na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo. Mpe maiki.
Ehe.
Titus. Hiyo ni kitabu cha Yohana 17 aya ya 3, sawa?
Sawa.
Hapa Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, sawa?
Sawa.
Wakujue wewe
Sawa.
Mungu wa pekee, sawa?
Ndio.
Huyo Mungu wa pekee ni nani?
Huyo Mungu wa pekee.
Huyo Mungu wa pekee ni nani?
Asante sana. Nisomee Yohana 5:43.
Hata kuruka.
Aya 5:43.
Twende baba. Nitakurudisha hapa hapa tu. Siendi mbali mimi. Twende baba.
5:43 inasema kitabu cha Yohana. Nimefika mwalimu.
Twende baba.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei.
Ndio. Mpe maiki. Ana hoja, mpe maiki.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
Haya, mpe maiki.
Sasa mimi ndo nimetoa aya.
Dennis.
Hata aya haijamalizika unasema mpe mic.
Maliza. Maliza. Unajua tuna waste time. Tusipoteze wakati.
Mwawezaje kuamini nyinyi mnapokeana utukufu ninyi kwa nyinyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamfuati?
Haya, mpe maiki. Huyo Mungu wa pekee nataka kujua ni nani?
Mungu wa pekee ni Jehova.
Ndugu yangu, swali liko hapa. Umesema Mungu wa Waislamu si wa kweli, sawa? Ama hukusema? Si ulisema Mungu wa Waislamu si kweli?
Anaitwaje? Sijasema Mungu wa Waislamu si kweli.
Anaitwa Allah, anaitwa Allah.
Allah ni Mungu.
Oh, asante sana. Ngoja basi. Mimi nataka kujua.
Ngoja kidogo. Allah ni Mungu.
Wewe kaa chini, acha kupepeteka, kaa chini.
Allah ni Mungu. Anaitwaje? Mungu wenu anaitwaje jina?
Mungu wetu anaitwa Allah.
Allah Mungu. Allah ni Mungu.
Allah ndio Mungu, eh?
Hata pia Muhindi anasema sikiza, Muhindi anasema yuko na Mungu.
Asante sana. Waislamu takbir. Kumbe Allah ndio Mungu. Asante sana.
Muhindi anasema yuko na Mungu.
Asante sana.
Ukimwambia Mungu wako ni yupi? Anasema ni ile ile ng'ombe.
Kwa hivyo Mungu ni Allah, sawa?
We Mungu wenu anaitwa nani?
Anaitwa Allah. Na yako anaitwa nani?
Njooni kwa Yesu. Njooni kwa Yesu.
Ili tuende kwa Yesu, utatuonyesha Mungu wa Yesu.
Njooni kwa Yesu.
Hebu rudia hiyo andiko aya 3:17, 7 17:3. Sijamalizana naye bado. 17:3, rudia hapo.
17:3 kitabu cha Yohana inasema,
Mpaka uniambie Mungu wako ni nani?
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Ndio. Wakujua wewe Mungu wa pekee, kisha huyo Mungu wa pekee ndio Mungu wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe maiki.
Haya, twende.
Mimi kulingana na hiyo andiko, ngoja haya mimi ndio nimetoa. Kulingana na hiyo andiko, mimi najua Yesu ni mtume wa Mungu, sawa?
Hicho ndio kiwango chako.
Sio changu, ni aya.
Ndio hiyo ni aya.
Rudia aya baba. Sio kiwango changu, ni aya.
Ndio nasema hapo unaposema hapo sasa hutaki kuondoka, ni pale pale tu, ni pale pale.
Nitaondoka.
Hii kutumwa ndio kulikuwa na mission ya kuja kuokoa ulimwengu.
Mambo ya kutuma mimi sikuuliza.
Unaona bwana? Hii ni mission ya kuja kuokoa ulimwengu.
Nimekuuliza Mungu wa kweli ambaye huyo ni Mungu mmoja ni gani?
Haya, sasa twende Timotheo wa kwanza 3:16.
Oh, sawa, twende baba.
Haya, Timotheo wa kwanza 3:16. Timotheo ni wa kwanza inasema, Timotheo kwa kwanza 3:16 inasema, na bila shaka siri Siri ya utauwa ni kuu.
Ndio. Siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirisha katika mwili,
akajulikana kuwa ana haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
ndio, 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 hey, ndio, ndio. Mpe maiki. Haya, lete mambo yako tujue.
Umeelewa hiyo eh?
Mungu akadhihirishwa katika mwili. Hawa waliomdhihirisha Mungu ni kina nani?
Alidhihirisha katika utukufu wake.
Waliomdhihirisha Mungu ni kina nani?
Alidhihirishwa na utukufu wake.
Na alidhihirishwa na utukufu wake. Asante sana.
Naam.
Hawa wanaomdhihirisha Mungu ni viumbe aina gani?
Sasa si unaona hapo sasa ndio hautaelewa sasa.
Asante, mpe maiki nakufundisha sasa. 2:5 Timotheo baba.
2:5 Timotheo wa kwanza inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
Iseme baba. Mpe maiki. Tunaambiwa kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Asante. Twende baba.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni moja. Sawa ndugu yangu.
Mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Mwanadamu, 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 Kristo. Mpe maiki. Unaficha ficha ukweli, lakini Biblia imetangua ukweli. Sawa?
Ukweli gani bro?
Tunaambiwa na Biblia, ulitoa Timotheo, sawa?
Naam.
Timotheo ukasoma pale ukisimama mvua ikinyesha, ukasema Yesu ni Mungu mkuu, sawa?
Sasa unasema sema maandiko nini inasema.
Hiyo hiyo Timotheo. Ngoja ndugu yangu, ni Biblia imesema.
Usiseme mimi nimesema, maandiko nini inasema.
Oh. Haya maandiko imesema, sawa?
Sawa.
Timotheo hiyo hiyo ikatuambia kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Asante sana. Hiyo hiyo Timotheo akatuambia kwa sababu ni Mungu ni mmoja, na mpatanishi ya Mungu na wanadamu kama mimi na wewe ni nani?
Ni Yesu.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu nafasi ya kuwa Mungu
Sasa ngoja nikusaidie.
utanisaidia kwa hiyo andiko, nisikize kwanza ndugu yangu.
Nataka nikusaidie.
Aya imesema Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, sawa?
Sawa.
Anayepatanisha kati ya Mungu na wanadamu ni Mungu au ni wanadamu?
So unaona maneno haya? Sasa nataka nikufundishe hapo. Katika imani yetu nataka nikufundishe hapo sasa. Unaona bana? Huo sasa huo tunasikia, huo mnasikia tukisema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Asante.
Sasa nataka nikwambie, nikujulishe, ngoja.
Imeandikwa wapi kwa Biblia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu? Katika Biblia imeandikwa wapi?
Asante sana.
Lete.
Marko 16:15.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Hapa
Lete.
sawa. Alafu sasa wacha nikufundishe sasa.
Haya, lete.
Ikitokea hiyo navaa msalaba wa kuburuza, ati Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ikitokea navaa msalaba. 16:15 inasema 16:15 akawaambia, nendeni ulimwenguni mote
Hey! Twende baba. Akawaambia, ulienda nini ulimwenguni mote?
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mpe maiki.
Inaendelea ikisema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Hey! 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 Jamaa ukiuliza
Inaendelea ikisema, na ishara hizi zitafuatana hao wamwaminio kwa jina langu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, sio hiyo nawataka bana.
mpe maiki wakati inaenda.
Sio hiyo.
Mpe maiki.
Mathayo 28:18.
Utapekua pekua Biblia yote.
Nataka nikuonyeshe bwana.
Hamna tatizo, wewe fungua tu.
Oh, fikiria sisi tumekaa imara bwana.
Hamna shida, useme sisi ni mimi, wewe sema mimi.
Sisi tumekaa imara.
Uko peke yako hapo.
Aya 28:19 ndio alikuwa anataka.
Hey! Haya.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi. Ndio. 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 Mpe maiki.
Huyo ni Nabii Isa ambaye mnasema ndiye anasema hivyo. Unaona bwana? Sasa kitu ambaye nakwambia Mungu Baba, sasa acha nikupatie meaning yake sasa. Tulia sasa nikupe meaning. Mungu Baba ni sifa ya uumbaji. Mungu Mwana ni sifa ya uokozi wa kuokoa, na Mungu Roho ni sifa ya utakaso. Hata nini, sikiza.
Hiyo utapeleka kanisani.
Hiyo utapeleka kanisani. Hapa tunataka Mungu Baba kwa Biblia. Hapa tunataka Mungu Baba kwa Biblia. Hiyo maelezo yote kuhubiria watu wa kanisani. Hapa tunataka Mungu Baba. Iko?
Siko.
Lete.
Si nimekupatia? Si nimekupa utaka ipi? Hapa wajua unataka wataka ushabiki.
Ustaz, rudia andiko. Rudia andiko.
Rudia hiyo andiko.
Iseme Mungu Baba.
28:19 Mathayo inasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Twende baba. Ndio. Mungu Baba. Mungu Baba, Mungu Mwana. Mpe mic.
Okay. We sikiza bwana. Hapa kuko sawa sawa kabisa. Unaona bwana? Ndio mimi nakwambia Mungu Baba ni sifa ya uumbaji na Mungu Mwana ni sifa ya ukombozi. Mungu Roho ni sifa ya kufanya nini? Ya utakaso. Nyinyi kwanza mnajua maana ya utakaso. Wewe mnajitakasa nyinyi.
Nauliza swali moja. Utakaso tunajua tunatakaswa kila siku.
Ngoja kidogo.
Na kuuliza hivi, tunafanya ibada tunajitakaza.
Na nini? Mnajitakasa vipi? Hakuna.
Ndugu yangu, na kuuliza swali moja tena.
Mnajitakasa vipi? Mnajitakasa vipi?
Mpe mic yule. 20:17.
20:17 Yohana anasema, akajibu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Twende ba. Hey. Mpe mic. Yesu anamwambia mwanamke, usinishike, sijaenda kwa Baba, sawa? Sijapaa kwenda kwa Baba, sawa?
Sawa.
Sikiza sifa ya Baba maana yake ni nini? Mpe mic.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Hey. Ndio. Ndio. Lakini mpe mic. Huyo Mungu wako Yesu ako na mandugu zake. Hawa mandugu zake ni kina nani?
Okay. Umeuliza swali zuri. Hapa Yesu alipokuwa na wanafunzi wake na wale watu ambao walikuwa karibu,
Kwa hiyo wale wanafunzi wake ni mandugu zake.
ngoja bwana, ngoja nikwambie bwana. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake na watu ambao walikuwa karibu, alikuwa ananena kulingana na maandiko.
Alikuwa anasoma andiko.
Alikuwa ananena kulingana na Torati, Injili na Zaburi.
Yesu alisoma Taurati.
Hakutaka sikiza.
Yesu alisoma Taurati.
Alisoma Torati.
Toa andiko, Yesu alisoma Taurati.
Oh, asante sana. Nenda Mathayo 4. Angalia Yesu alisoma Torati.
Haya, lete.
Nenda kwanza Mathayo 4, alafu sasa nikwambie mahali alisoma sasa.
Hamna shida, lete. Leo umeshindwa kudhibitisha uungu wa Yesu.
Mathayo 4. Mathayo 4:1.
Haya, 4:1 Mathayo.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Mpe maiki. Yesu alipandishwa na nini? Haya, twende baba.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishowe akaona njaa.
Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akanena, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Yesu anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate pekee, ila kwa neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Unaona bana?
Nimekuuliza swali ukasema Yesu amesoma Taurati.
Sasa kwa Torati nenda 8:2. Torati 8:2. Oh, asema nini bana? Anasema imeandikwa, na tukiangalia kweli imeandikwa. Huyu Yesu alipokuwa, sikiza, Yesu alikuwa anafundisha watu kulingana na maandiko ambayo amekuja.
Unakumbuka nimekuuliza nini ndugu yangu? Ndugu yangu, nimekuuliza nini unakumbuka? Yale nimekuuliza unakumbuka?
Sasa wewe unajibiwa, alafu tena unasema nimeuliza nini?
Nimeuliza swali mara ya pili.
Umesema wapi?
Unakumbuka yale nimekuuliza?
Nakumbuka.
Nimekuuliza nini?
Wapi Yesu kasoma Torati?
Hiyo aya ni ya Taurati ama ni ya Injili ama ni ya Biblia?
Hapa Ibilisi anamjaribu naye akakoti Torati kwamba imeandikwa mtu hataishi kwa mkate pekee.
Na kupatia nafasi kabisa utambae useme maswali, ujibu maswali. Sawa?
Soma Kumbukumbu ya Torati hapo 8:2.
Haya, Yesu akasoma 8:2.
Alafu huyo mwenyewe ananichanganya mwalimu wangu. Ametoa 4:1 Mathayo. Yesu anajaribiwa na Ibilisi.
Je, Mungu anajaribiwa na Ibilisi?
Anajaribu na Ibilisi?
Swali la msingi. Je, Mungu anaweza kujaribiwa na Ibilisi?
Na Ibilisi.
Hebu atujibu hapo. Mungu anajaribiwa na Ibilisi kwa sababu wewe unasema Yesu ni Mungu wako. Je, Mungu anajaribiwa na Ibilisi?
Kujaribu na Ibilisi, Ibilisi ndio mitihani. Kwa vile sikiza, wajaji hamuelewi. Kwa vile Yesu amekuja katika mwili, Ibilisi akamwendea. Sema kama wewe ni mwana wa Mungu, kama vile sasa nyinyi Ibilisi anakataa kwamba ni mwana wa Mungu, na nyinyi pia mnakataa kwamba si mwana wa Mungu. Anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu geuza. Kwani Yesu hawezi geuza mkate?
Swali umeulizwa na mwalimu yako.
Ngoja kidogo.
Ngoja ndugu yangu, usipoteze wakati, usipoteze wakati.
Yesu hawezi kugeuza mkate. Hakuna cha kupoteza wakati.
Umeulizwa swali.
Nyinyi hamtaki unauliza swali wakati unapojibiwa alijajibiwa kabisa, wewe tayari ushachukua nini?
Umeulizwa swali, je, Mungu anajaribu na Ibilisi?
Hiyo ni swali lingine.
Je, Yesu alisoma Taurati?
Naam, hiyo sio swali.
Lete.
8 mwapatie 8:3. Oh, afikiri utasema namna gani bwana? Utasema nini? Twende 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 hivyo hivyo. Hapa
Unajua mimi ni mwanafunzi tu naongoja walimu. Mimi mwanafunzi ni kwa kuhangaisha namna hii, walimu watakuwaje? Mimi mwanafunzi tu.
8:2 Kumbukumbu la Taurati.
Twende ba.
Anasema nenda 3. Akatukuza,
Akatukuza,
akakuteza, akakutweza, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana, akakulisha kwa mana usiojua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
akapoteza, akakutweza, akakuacha.
unaona bwana, Yesu alikuwa Torati. Ndio maana ambaye iko pale. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha kulingana na Torati. Unaona bwana?
Yesu alipewa kitabu gani?
Uliza swali lingine.
Yesu alipewa kitabu gani?
Alipewa Injili
Na Taurati ni kitabu cha nani?
cha Musa.
Musa ni Yesu.
Musa, hebu 4:45 Yohana. Wajua ubaya wa Waislamu huwa sikiza, ubaya wa Waislamu
Wewe usiseme ubaya wa Uislamu. Umeulizwa Yesu alisoma Taurati.
hawataki kusikia waelewe, wako kwa ushabiki. Ushabiki.
Sasa ndugu yangu,
Sasa wewe alafu unataka mimi nifanye nini? Wataka mimi nikujibu na mdomo bila maandiko. Unaona bwana?
haya, mpe mic yule, napewa masharti kidogo, mpe mic yule. Shuka na 20:17 alafu nipeana mic.
Haya, andiko ambalo limetolewa ni 20:17 Yohana.
Yohana.
Inasema
Tunarudia hapo hapo.
20:17 kitabu cha Yohana. Tarudi tu, usijali. Sisi tupo kwa ajili yako. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. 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 Mpe mic.
Nani?
Yesu anatuambia anaenda kwa Mungu wake. Huyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu sisi. Sawa?
Sawa.
Na wewe umetuambia Yesu ni nani?
Kuna shida hapo.
Kuna shida kwa sababu ulituambia Yesu ni Mungu na yeye anatuambia ako na Mungu wake, anaenda kwa Mungu wake.
Sasa tukienda mahakamani, ngoja, ngoja.
Haya, sasa saa 12 na kitu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa unaenda wapi?
Haya, asante, asante ustadhi wangu Ali Maleba kutoka Nairobi. Huyu ni Ali Maleba, ni mhadhiri kutoka Nairobi. Huwa ametembea maeneo mengi na amekutana na mambo mengi sana. Kwa hiyo inshallah, kwa sababu ya muda, wahubiri tuko wengi sana, lakini kwa muda huo hatutaweza kuongea wote. Sasa hii nataka kumleta mtoto wa Bishop. Nataka kumleta mtoto wa Bishop kwa dakika hizi chache ili aweze kumalizana na Dennis kwa dakika chache katika yale ambayo shekhe wangu Ali Maleba amebakisha katika mada ya leo. Manake mada ya leo ilikuwa Mungu Ni wangapi? Mungu ni mmoja. Lakini rafiki yangu Dennis anasema Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo inshallah kwa muda huu mchache, mtoto wa Bishop, jina la nickname, mtoto wa Bishop, lakini anaitwa Ishaka Sasaka. Namuona sana kwenye mitandao. Naomba dakika hizi zilizobaki dakika 10 uweze kufikisha na uweze kumwelewesha katika mada hiyo. Vile vile kunaoendelea ambayo shekhe wangu Ali ameenda naye vizuri, lakini bado anajifanya haelewi. Sasa wacha tumuongezee dozi nyingine ili aweze kuelewa, na kama hataelewa basi walioko nje wanaelewa. Yeye anakuwa kama mshumaa, anatoa mwangazo kwa wengine, lakini yeye mwenyewe anateketea. Karibu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah kwa nafasi ambayo Mungu ametupa, ikiwa ni siku ya kwanza hadhara yetu katika mji wa Mombasa huu 001 unasema muda mfupi, lakini naomba kesho Pastor Dennis ufike mapema na utuletee na wafuasi wako kesho, wale ambao unawadanganya kule kanisani, kesho kuje na wao, at least na wao tuwafikishie ujumbe kama huu, kwa sababu kama wewe pastor umechanganyikiwa hivyo, sijui wafuasi wako itakuwaje. Unasema Yesu ndiyo Mungu na ndiye anayefaa kuabudiwa. Hebu naomba umpatie mic kidogo. Dennis, habari ya jioni.
Naam. Nzuri sana.
Uko mzima?
Niko mzima.
Unasema Yesu ndio nani?
Ndiye Mungu
Asante. Wewe umeumbwa na nani?
na Yesu.
Asante. Wewe uliumbwa na Yesu kweli?
Naam.
Asante sana, ubarikiwe.
Naam.
Unamjua Mariamu?
Mariamu mwanamjua.
Asante. Mariamu aliumbwa na nani?
Na yeye.
Yeye nani?
Mungu, Yesu. Na Yesu.
Asante. Alafu Mariamu akamzaa nani?
Mariamu
Akamzaa nani?
akamzaa Yesu.
Ndio nikasema huyu bwana amechanganyikiwa.
Tuendelee.
Mariamu akamzaa Yesu, na Mariamu aliumbwa na Yesu.
Yesu. Naam.
Mariamu na Yesu, nani alimtangulia mwingine?
Ni Yesu.
Mariamu na Yesu, nani alimtangulia mwingine?
Ni Yesu. Ni Yesu.
Ala, Yesu ndio alikuja duniani wa kwanza
Alimtangulia Mariamu.
duniani, alafu ndio Mariamu akaja. Kwa hivyo Yesu ndio alimzaa Mariamu ama ni Mariamu alimzaa Yesu?
Sasa uliza swali.
Nimeuliza hivi, ni Mariamu alimzaa Yesu au ni Yesu alimzaa Mariamu?
Wewe unauliza swali ambayo mwenyewe unajua. Unauliza swali ambayo unajua.
Hebu Mathayo 1:16. Naomba yote kwa andiko. Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16 inasema
Yakobo
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu
akamzaa Yusufu mumeo Mariamu.
aliyemzaa Yesu
Mariamu aliyemzaa Yesu mpe.
aitwaye Kristo. Anayo.
Kumbe Mariamu alimzaa Yesu. Yesu aitwaye nani?
Aitwaye Kristo.
Kwa hivyo Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Anamuita mama.
Ala, je, Mungu yuko na mama?
Asante. Sasa si unaona umeuliza swali zuri.
Ndio nataka ijibiwe.
Sasa tuko kwa Yesu.
Aha, swali.
Tuko kwa Yesu.
Tumekuta Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Anamuita mama.
Swali, je, Mungu yuko na mama?
Alidhihirishwa katika mwili kupitia kwa
Sijauliza amedhihirishwa nini, nauliza hivi.
Tunafuata maandiko.
Twende polepole.
Tunafuata maandiko lakini sio mambo ya mdomo.
Taratibu tu, bila haraka, bila haraka. Twende polepole.
Kwa maandiko lakini
Asante. Yesu akimuona Mariamu anamuita nani?
anamuita mama
Kumbe Yesu yuko na nani?
na mamake.
Mamake. Na wewe uko na mama?
Ndio.
Asante. Na mimi niko na nani?
Wewe uko na mamako.
Na Yesu yuko na nani?
Yuko na mamake.
Kwa hivyo mimi na wewe na Yesu tuko na kina nani?
Na mama si.
Je, Mungu yuko na mama?
Asante sana. 55:8.
Twende.
55 Isaya 55:8.
Waislamu takbir. Unajua mchungaji, mpe asome. Mpe asome andiko lako.
Wewe angalia.
Mimi naangalia sana.
Hapo nasema tunaelimishana.
Kabisa.
Lakini sasa ushabiki ndio uko mwingi hapa. Takbiri nini na nini?
Waislamu wanafurahi.
Sikiza. Sasa wanafurahia nini?
Wanafurahi hivi kwamba Yesu yuko na mama na Yesu ndio Mungu wa nani?
Haya. 55:8.
Haya, twende.
55:8 nasema
Kwa hivyo ngoja kidogo. Kwa hivyo kufikia hapo tumeelewana, Mungu wa pasta ako na mama. Sasa Mungu wetu Waislamu hana mama wala hana baba.
Anaitwa nani?
Twende.
taambiwa. 55:8 kitabu cha Isaya inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Inasemaje? Asante. Ndiyo. Asante.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kutoka mbinguni wala hairudi huko.
Naam. Mpe maiki. Mpe maiki.
Unaona?
Ndiyo.
Njia za Mungu ziko mbali sana na njia zako.
Naam.
Mawazo yake yako mbali na mawazo yako.
Asante.
Sasa wewe kama utafuata kumkosoa vile ananamna mkosoa, wewe ungeniambia nipe aya, wewe uliumbwa na Yesu.
Naam.
Nikakupatia hivyo.
Hebu pole pole.
Leta hiyo nikupatie saa hii.
Hebu taratibu. Twende pole pole. Umesema mawazo ya Mungu ni tofauti na yangu mwanadamu, kweli?
Kweli.
Kwa hivyo mawazo ya binadamu ni tofauti mawazo ya nani?
Ya binadamu, ya Mungu
Asante. Pia maumbile yetu wanadamu tofauti maumbile ya nani?
Hapo hakuna kitu kama hiyo.
Mpe huyo.
Kwa sababu asikiza.
Mpe kwanza. 2:21 Luka.
2:21 Luka mwezi wa 6.
Kama itawezekana mawazo yake si mawazo ya binadamu, kwa hivyo sisi wanadamu hatuwezi kuwa kama yeye. Soma andiko.
2:21 kitabu ni cha Luka. Nimefika mwalimu.
Inasemaje?
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Hata ilivyotimia siku 8 za kumtahiri
aliitwa jina lake Yesu, kama ilivyotabiriwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
nani? Mpe kabla, mpe maiki.
Anayo
Pasta, mchungaji Dennis, baada ya siku 8 Yesu kafanyiwa nini?
Hatuko katika mambo ya baada ya siku 8 ambaye kafanya.
Naomba rudia andiko.
Wewe toa andiko kwamba yeye si Mungu.
Andiko liko wazi.
Toa andiko kwamba yeye si Mungu.
Mpe maiki huyo.
Hiyo kwamba wewe sikiza.
Mpe maiki huyo nikuonyeshe.
Hiyo sio mada.
Mpe nikuonyeshe. Mpe nikuonyeshe kitu. Mpe nikuonyeshe. Hesabu 23:19. Mpe nikuonyeshe kitu.
Hesabu 23.
Hapa hautaruka, twende.
Ataelewa tu taratibu.
Pasa lazima uelewe.
Atafahamu tu. Utakuja chuo kikuu, university level.
Twende. 19
23:19 nimefika mwalimu wangu.
inasemaje?
Inasema
Mungu
Mungu si mtu, anayo.
mpe maiki. Mungu sio nani?
Mungu sio mtu.
Wewe unakubali?
Hapo nakubali.
Mpe maiki aendelee.
Mungu sio mtu
Asante, mpe aendelee.
Mungu si mtu aseme uongo.
Mungu sio mtu. Tulia hapo hapo, amekubali. Mungu sio mtu. Amesema hapa nakubali. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana anasema mnatafuta kuniua
Taratibu tu ndio. Yesu asema mnatafuta kuniua.
mimi mtu, Niliwaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Mpe maiki. Ehe. Mpe maiki. Bible imesema Mungu sio nani?
Maandiko amesema Mungu sio mtu aseme uongo.
Asante. Asante. Kisha Yesu akasema mwatafuta kuniua mimi nani?
Mtu.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Haya, mtu
Na Mungu sio nani? Ngoja kidogo wewe.
41:6. Subiri.
Subiri.
41:6 Qur'ani.
Waislamu takbir.
Sawa.
Ngoja.
41:6 Qur'ani.
Mbona umesimama?
Umesema angalia Mungu wewe, angalia, sikiza.
Mchungaji, mchungaji kaa chini. Ngoja kidogo.
Angalia.
Qur'an tutakuja Qur'an. Tutakuja, ngoja kidogo.
Isomwe kwanza.
Itasomwa. Qur'an itasomwa.
Hapana. Wacha nafasi. Wacha nafasi nini?
Sina shida.
Wacha nafasi.
Qur'an itasomwa. Tumalize aya hizi mbili. Unajua nini? Mimi na wewe, hebu kidogo, mimi na wewe ni walimu. Hawa wako hapa nje ni wanafunzi. Kwa hivyo angalia, hawa wanafunzi waelewe. Tumalize kwanza aya mbili, tukishamaliza twende kwa Qur'ani, lakini tukichanganya hawa wanafunzi hawataelewa.
Haya, Yesu amesema watafuta kuniua mimi mtu.
Umeanzia mbali.
Anasema mnatafuta kuniua mimi mtu, ndio?
Tuanzie pole pole. Tuanzie kitabu cha Hesabu 19 23 19.
Anasema kwamba Mungu si mtu, Mungu si mtu.
Naomba irudiwe. Wacha irudiwe, wacha irudiwe. Hao wanafunzi wako hapa wakukuangalia mimi na wewe. Tunafundisha nini waelewe?
23:19 Hesabu inasema Mungu si mtu aseme uongo.
Inasemaje? Mpe maiki
Anayo mwalimu.
Haya, sikiza.
mchungaji. Wewe andiko ni langu.
Haya.
It's my first. Ni andiko langu nimetoa, nafaa unisikize kwa makini. Na wewe ukitoa andiko nikusikize kwa makini. Sawa?
Sawa.
Bible inasema Mungu sio nani?
Si mtu aseme uongo.
Je, pasta unangoja? Je, pasta unakubali?
Si mtu aseme uongo.
Asante. Je, unakubali?
Nakubali kwamba si mtu aseme uongo.
Ubarikiwe sana.
Ndio.
Ayampa maiki sasa. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana nimefika mwalimu, inasema inasema mnatafuta kuniua
Inasemaje? Yesu asema nyinyi mnatafuta kuniua mimi mtu
mimi mtu niliyoambia iliyo kweli, niliyoisikia
niliwaambia ndio kweli. Kwa nani?
kwa Mungu.
Mpe maiki. Yesu asema watu watafuta kumuua nani?
Wanatafuta kumuua yeye.
Ambaye amejiita nani?
Amejiita mtu.
Asante.
Uongo gani alisema?
Pole pole, pole pole, pole.
Sasa uongo gani alisema?
Sisema ni uongo mimi. Hebu pole pole.
Amesema mimi si mtu niseme uongo.
Pastor, pastor, pastor. Pastor, hebu pole pole.
Mungu si mtu. Tunaenda na wewe sasa samba.
Pastor pole pole. Yesu asema, sijasema ni muongo.
Uongo gani ambao amesema? Kama ni muongo, sikiza, si muongo.
Sijasema ni muongo. Sijasema ni muongo.
Haya basi hiyo kitu imeisha hiyo.
Tule pole pole. Yesu asema, mwatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia kweli. Moja, niliwaambia kweli, nilisikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu alisikia kwa nani?
Alisikia kwa Mungu.
Ndio akafanya nini?
Yeye sasa ndio nakwambia yeye anafundisha watu kulingana na nini?
Ngoja pole pole. Pole pole pole. Yesu ngoja.
Yeye alidhihirishwa katika mwili kama mwanadamu, maandiko yanazungumza.
Tule pole pole. Hebu pole pole. Angalia, tule pole pole.
Sasa yeye lazima afundishe watu kulingana na maandiko na Torati.
Pastor, mchungaji. Mchungaji. Asante, mchungaji, mchungaji. Yesu asema mimi nimesikia kwa nani?
Wewe bana sikiza bana.
Usiruke.
Wewe sikiza.
Usiruke. Yesu asema nimewaambia ya kweli niliyosikia kwa nani?
Nataka usikize. Kwa Baba.
Kwa nani?
Kwa Baba.
Wewe rudia andiko tena, acha kuongeza. Maandiko yanasema usiongeze wala usipunguze.
Wala usipunguze. 8:40 Yohana inasema mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
Mpe. Yesu kazungumza maneno ya kweli aliyasikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu kwanza amesikia kwa nani?
Sasa tutarudia vitu hiyo.
Nataka ujibu watu waelewe.
Haya, kwa Mungu.
Alafu baada ya kusikia, baada ya kusikia akafanya nini?
Kwa Mungu. Kwa Mungu. Kwa Mungu.
Akafundisha
Akafundisha maneno ya nani?
ya Mungu.
Kwa sababu yeye sio nani?
Hapo huwezi sema sasa.
Wewe, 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 wewe.
Hapo mawazo ya Mungu yako mbali na wewe.
Mchungaji nikuulize.
Sasa angalia, wewe niulize aya gani inasema Yesu Mungu?
Pasta nikuulize. Pole pole.
Mtumalize maneno sasa.
Hebu pole pole. Hebu kaa chini.
Wacha asema aya gani nitoe ambayo inasema Yesu Mungu?
Kaa chini. Akaje nikuulize. Akaje nikuulize.
Nimalize saa hii.
Kaa chini kuulize. Kaa chini kuulize. Kaa chini kuulize. Waislamu wamesema aulizwe. Aya, sikia swali yangu. Sikia swali yangu. Wapi andiko katika Biblia Yesu kasema mimi ni Mungu? Lete.
Aya 22:32 Mathayo.
Swali yangu imeuliza, wapi katika Biblia Yesu akasema mimi Yesu ni Mungu? Tufunge mhadhara saa hii.
22:35. Yaani kipatikana na beba msalaba wa kuburuza. 22:35 Mathayo inasema, mmoja wao mwana sheria akamuuliza akamjaribu, Mwalimu.
Aha.
Anasema 32. Haya, imegeuzwa hii. 32 nimefika ni hapa hapo, usiende mbele huko. 32 inasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Aha.
Takbir.
Wewe wapi hapo? Nani huyo?
Takbir.
Nani huyo?
Simesema si Yesu.
Nani huyo?
Yesu.
Wewe mpendulia andiko wewe.
Hebu rudia.
Wewe pastor, pastor, pastor.
Rudia.
Pastor rudia andiko.
Wajua hatutaelewana kama kutakuwa na ushabiki.
Pastor rudia andiko. Angalia hiyo aya mpaka ndani ya Qur'ani iko. Waislamu takbir. Hiyo aya ndani ya Qur'ani pia iko. Mungu akizungumza akisema mimi ni Mungu wa Yakobo na Mungu wa Ibrahim, sura ya pili aya 213. Mpe asome usikie. Wewe vipi wewe? Huyo sio Yesu huyo.
Hiyo ni Mathayo.
Huyo sio Yesu.
Nani anazungumza kwa Mathayo?
Mpe maiki huyo. Mpe maiki.
We vipi?
Mpe asome.
Hakuna. We vipi?
Mpe asome. Mpe asome.
Ndio naona hamwezi
Jamani, mbona unapinga Biblia isomwe?
nyinyi ni wabishi tu.
Usiogope Biblia basta.
Wacha angalia.
Usiogope Bible.
Wacha tuje kesho, naenda ba.
Usiogope Bible.
Wacha tuje kesho, manake hakuna aya ambayo nitawapatia mtakubali.
Aya, hebu pasta kidogo.
Hamtakubali aya ambayo nawapatia, mnakataa.
Aya, peana mic, aya peana mic kidogo.
Mnakataa kivipi?
Aya peana mic kidogo.
Nyinyi ndio mliandika.
Aya peana mic basi.
Namna gani bwana?
Aya peana mic.
Wewe wacha ushabiki, wewe ni msomaji.
Mpe mic basi.
Wacha ushabiki wewe.
Mpe mic.
Wewe namna gani bwana?
Aya.
Nakupatia aya nyingine tena.
Kabla unipe aya.
Unaona mbona mnakataa?
Asubiri kidogo pastor.
Mbona mnakataa?
Pastor, unaenda haraka. Hawa wataka waelewe.
Imesomwa.
Si sawa, si ukiacha irudiwe.
Irudiwe nini na imesomwa? Sasa kitu ambaye iliyoko, sikiza.
Aya, mchungaji, mchungaji. Mchungaji.
Imesomwa.
Mchungaji.
Naenda kwa nyingine.
Mchungaji. Asante, mpe aende kwa nyingine, mpe mic. Ampatie mic basi.
We hii kitu sikiza bana.
Mike, angalia.
Wajua sikiza.
Mchungaji, unajua angalia. Mchungaji sikiza. Hapa ni watu wasomi. Unaona hao wote hao. Hawa ni wanafunzi. Wewe kidogo namaliza.
Nyinyi mbona
Siongei mwaka, siongei mwaka. Hawa ni wanafunzi wako shule wanasoma, akili zao ni very sharp. Ushanielewa vizuri eh? Unaposoma andiko alafu ukaongeza mambo yako hapo, Waislamu ni watu wasomi. Hiyo andiko umeitoa hapo, naomba irudiwe.
nimeongeza nini?
Ujue sio Yesu huyo. Chukua maiki msomaji.
Haya. Jamaa akimbilia 32. Kasahau kuna 31, kuna 30, kuna 29.
Ndio.
Kasahau. Kasahau huko nyuma. Haya. Anasema na haribu. Sikiza 30 na 31, tuanzie hapo 31 karibu tu. Tena kwa habari ya kiama ya wafu, hamjasoma neno lililonenwa na Mungu, lililonenwa na Mungu akisema.
Kidogo tu ndio. Aha.
Huyo Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu
Hapa na Yesu hiyo ni neno ambayo imesemwa na Mungu akisema mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka.
na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Hapo Yesu hayuko jamani, usimweke Yesu mahali hayuko. Biblia usiongeze pasta na usipunguze, soma kama ilivyo. Kwa hivyo mchungaji, nakusihi siku nyingine unaposoma Biblia ujue hapa tumeisoma kabla yako uisome. Tunayo hiyo Biblia yote kichwani tuko naye, pande hii moja Qur'ani, pande huku Biblia, hapa katikati mambo ya Arsenal na Liverpool na kutafuta riski kidogo. Kwa hivyo inshallah, kwa ajili ya muda, wakati wa magharibi umefika, tutamalizia muhadhara hapo, lakini kesho muhadhara mapema, tunaingia mapema, na mada ya kesho ni hipi dini sahihi.
Dini sahihi ni ipi? Je, ni Uislamu ama ni Ukristo? Ipi dini ya Mungu? Kwa hivyo kesho mapema, mchungaji, tunakuomba utafute wachungaji wenzako, njoo nao hapa kuanzia saa 8 kamili muhadhara unaanza insha Allah taala. Kwa ajili ya muda tutamalizia muhadhara wetu hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.